Dunia tunayopelekea Injili inahisi kwamba imejitosheleza kwa mafundisho ya uongo na viongozi wao wa uongo, na watu wanawapiga watu hela hivi hivi. Mtu anaenda kununua maji tu anasema haya maji yameombewa. Chupa ya maji tu, maji ya Kilimanjaro 10,000 amejaza fuso na watu wananunua yote. Mtu anaenda kununua mafuta ya alizeti anayamwaga chini, anasema atakaye kanyaga hapo. Watu mpaka wanauana. Dunia imewekwa kwenye kisiwa, kwenye giza. Wakufungua tu macho ni wewe. Nani atakayeiambia dunia kama sio kanisa la waliosalia?
Amen. Amen.
Tuambie ulimwengu kwamba huo ni uongo, huo hapo umedanganywa. Neno la Mungu halisemi hivyo. Na watu wanawaamini viongozi. Shetani amewekea watu na wanakuambia mchungaji wetu amesema, yule ni nabii wa Mungu, akisema neno amesema, yule ni yule. Watu wameaminishwa na viongozi wao ambao na wenyewe ni vipofu. Kipofu anaongoza kipofu. Dunia itaokolewaje? Ni wewe na mimi tupeleke ujumbe wa kweli. Hebu niambie kisa hiki. Zamani nikiwa Temeke nadhani nilienda kuhubiri katika kisiwa fulani. Nikakaa huko kama wiki 3, nilikuwa nafanya mikutano ya hadhara kwenye kisiwa fulani, kiko mbali huko kwenye bahari ya Hindi. Wakati ninarudi niko airport naondoka kurudi nyumbani. Wale wenyeji wangu walifungia zawadi. Kile kisiwa kina samaki wazuri sana. Nikawa nimekaa airport, nimevaa vizuri, nimevaa suti yangu, niko pale airport, nimeshafanya kila kitu, niko kwenye kile chumba cha kusubiria ndege. Kile kisiwa tu kina hivi videge hivi vidogo vidogo hivi vya abiria 12, abiria 20, vidogo vidogo hivi ndivyo vinavyofanya shuttle za kwenda kule. Wakati tuko pale kwenye chumba cha kusubiria sasa tuondoke, tuko watu wa nchi mbalimbali, Waswahili kama sisi, wako Wazungu, wako Waarabu, wako Wahindi, wako tu watu wote mbalimbali, sio Wasomali, kila mtu ana shughuli zake. Huyu anasoma gazeti, huyu anaangalia simu yake, huyu ameshika kompyuta, huyu tu amevaa mtu kulala ili mpaka saa ya kuondoka. Kile chumba kimefungwa, kuna AC. Kidogo akaingia mdada, akafungua mlango. No. Alitaka kuingia mkaka, bwana mmoja hivi akafungua akaingia. Alipoingia kwa mavazi yake nikamjua kwamba alikuwa pilot. Hizi alivyovalia nguo zake. Akatuangalia. Lakini nikaona kana kwamba mimi ameniangalia zaidi. Alafu akarudi. Nilikuwa nimevaa koti, sasa nimelivua koti na suruali yangu ambayo ilikuwa ina ile mikanda suspender zile. Ilikuwa ni na tai na shati langu jeupe, nimekaa vizuri pale. Akatoka. Baadaye kama tena dakika 3 hivi, tukaona tena mlango tena ukafunguliwa. Safari akaingia mdada. Kwa nguo zake nilivyomuona ni mhudumu wa pale uwanja wa ndege. Yeye sasa akaja moja kwa moja kwangu. Ananiambia, "Sorry sana. Umeshakagua mzigo wako?" Nikamwambia ndio. Mzigo wako uko wapi? Akaniambia mzigo wangu hii hapa. Akaniambia naomba mzigo wako niachie. Unaitwa ofisini. Unaitwa ofisini? Mimi mchungaji? Akaniambia, basi kwa sababu amevaa nguo za kazi, nikasimama. Alafu nikatembea mwendo wa kichungaji. Kristo wa neema yote. Niko smart. Kwa hiyo nikamwachia vile nilivyomwachia. Nilikutoka tu hapo kwenye mlango, nikakuta sasa yule wa mwanzo yuko hapo nje ya mlango, yule wa kiume. Akanipokea kwa tabasamu kubwa. Hivi mtu akikumwagia tabasamu wewe unafanyaje?
Tabasamu.
Na wewe unamwaga ya kwako.
Naam.
Akanisalimia kwanza kuongea hapo. Alikuwa anaongea tu Kiingereza, hapo anaongea Kiingereza cha Kihindi. Oh. Sasa tunaongea hapo, tunaongea. Alafu akauliza kwamba, "Is your first time to be here?" Nikamwambia, "I don't come here often." Yes, akasema, "What's your occupation?" Sasa kwa kama nini kazi yako? Nikamwambia, "Okay, can you guess?" Kwa nini sasa tunatembea? Naambia nini kazi yako? Nikamwambia, "Can you guess?" Akaniangalia akasema, "Two things. Either you're a politician or you're a preacher." Mambo mangapi?
Mawili.
Ama mwanasiasa ama Mhubiri wa Injili.
au mhubiri.
Nikamwambia, "Okay, which most I am, do you think? Ipi katika hizo zaidi?" Well, you look like a preacher. Nikamwambia, "You're right." Sasa tukatembea kwamba, sasa kwa sasa tunatembea, tukafika mahali akafungua kageti ambao kanaingia sasa kule kwenye uwanja wa ndege. Pale pamepaki ile ndege ambayo si bali tutaondoka nayo. Bado naweza kwenye kichwa changu.
Huyu bwana alikuwa ni shombe shombe hivi, marabarabu hivi. Alikuwa very handsome, mzuri sana. Ana sura nzuri kweli kweli, kijana. Na ndiye pilot. Sasa huyu bwana anataka nini kwangu? Na mzigo wangu nimemwachia yule dada. Nimetoka nje, huyu ndio akanichukua tunakuja huko. Anataka nini kwangu? Kwa hiyo tumetembea kidogo, tembea pale pale kwenye ndege. Akafungua ndege, huwa inaendeshwa na marubani wawili, iwe kubwa iwe ndogo, kwa uchache wawili lazima. Kuna usukani wa kulia na kushoto ambao una kila kitu, usukani na kila kitu na gia zake kila kitu. Akafungua mlango ule wa mbele kulia. Akaniambia, "Can you get in?" Nikapanda, akafunga. Naye akazunguka upande wa pili, akapanda. Alafu akanisaidia kufunga mikanda pale mbele. Kwa hiyo nikakaa kwenye kiti cha pilot cha kulia. Yeye akakaa kwenye kiti cha pilot cha kushoto. Akanifungia mikanda, alafu akachukua zile earphones za kuvaa. Akaniambia, Do you like music?" Hapo sijasema yes or no. Akanivalisha. Nikasikia muziki mororo. Nikatulia. Sasa naangalia. Sasa kidogo nikaona sasa tayari wamesha wafungulia wale abiria wengine, sasa nao wanakuja, sasa wanaingia kwenye mlango huu wa abiria. Hizi ndege ndogo ziko tu kwamba yani hata abiria tu wanakaa hapa nyuma ya mapilot, kama umeweza kwenda hizi charter hizi. Wako tu hapa nyuma abiria hapa, wakakaa abiria wengi tu huko. Alafu hapa huyu bwana anataka nini? Kwa nini amekuja kuniweka hapa? Anataka nini? Kwa hiyo nikakaa pale nimevalia, nimefunga mikanda, nimevaa na masikioni vile. Yaani ukiniangalia kabisa ni yeye na mimi ngoma tu. Wote ni mapilot. Tumekaa hapa. Sasa kidogo nikasikia abiria wako hapa nyuma yangu hapa. Mama mmoja hivi mnene hivi Mwarabu anamwambia mwenzake, "Afadhali mwaya. Leo tunao marubani wawili." Sasa kumbe serikali ilikuwa imewaonya hivi kampuni vya ndege hivi ndogo ndogo hivi kwamba mnapokwenda safari msije mkarusha ndege angani na rubani huyu
Moja.
Ndege ikiwa angani na pilot mmoja akashika degedege, abiria wataenda wapi? Sasa hawa kampuni hii walikuwa siku hiyo hawana pilot wa pili, badala huyo tu.
Moja.
Kwa hiyo wakafanya ujanja, wakafanya usanii, waangalie miongoni mwa abiria nani aliyekaa kismart smart kama pilot. Ni mimi sasa. Kwa hiyo wakaniweka pale ili kuwapa imani nani?
Abiria.
Abiria. Ndege ikawasha, ikachochewa ndege hiyo, ndege ikaruka angani, tumekaa pale bado, yani abiria wengine wanalala, wengine wanakunywa juisi, wengine wanasoma gazeti. Wanajua kwamba tuko marubani hawa. Hawakujua kwamba kama yule pilot angepata shida, apate degedege, alafu wanitegemee mimi. Hapo ndio wangejua kwamba kumbe Nikapeleka mpaka huko Pacific, nikawasweka huko, alafu na biashara ikaishia.
Hamna pilot hapa.
Kwa hiyo ndege ikaruka, ndege ikaruka, ndege ilipotua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, abiria wakapiga makofi, kutuche, kutuche, hiyo, wa, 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 makofi kutushangilia sisi marubani. Ndege ilipotulia sasa, akaniambia njoo tuwaage abiria. Tukaja kwenye mlango huko, abiria wanashuka. Thank you pilot, thank you pilot, thank you pilot. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Pilot wa mchongo.
Rubani fake.
Rubani wa mchongo.
Abiria wamejengewa imani feki kwa rubani feki. Mchungaji feki. Mhubiri feki. Askofu feki. Hajui lolote. Ila watu wanamwangalia kana kwamba anajua. Ndio dunia imepelekwa hapa. Dunia wameaminishwa na watu feki. Dunia itaokolewaje? Kanisa hili lisimame kupeleka injili hapo.
Amen.